Walioko mbali, mwenye karibu. Lakini pia kwa taarifa kidogo, walioko mbele yetu ni shekhe letu, mzee wetu, mlezi wetu, sisi maustadhi wa kule Mombasa. Huyu mzee mnayemwona hapa, shekhe mnayemwona hapa, ndiyo mlezi wetu, ndiyo shekhe wetu. Mbele yake sisi hatuna la kufanya isipokuwa ni amri yake tunafanya. Aitwa Sharifu Haidar Abdulkadir. Lakini aliye katikati pale anayefuatia ni bosi wetu Bwana Jamal Abeid Khamis Ahmar, yeye ndiye anayetujengea misikiti, anayetujengea madarisi, madrasa hii hapa pia nakumbuka, yeye ndo msimamizi wa madrasa na ndio mjenzi wa madrasa, na ni nyingi madrasa takriban hatuzihesabu, lakini Allah awajaze kheri wote kwa wema wao ambao kwamba wanaofanya. Wamechukua fursa yao ya kuacha shughuli zao. Jumapili kama hivi si rahisi mtu kutoka nyumbani kwake aende mahala kwa shughuli zingine, lakini wameichukua nafasi hii kwa ajili ya Allah na kwa mapenzi juu yenu nyinyi watoto, ili leo washiriki pamoja na nyinyi. Lakini pia mzee wetu ambaye kwamba ameondoka hapa kidogo, labda anakuja, ni bosi wetu pia ambaye aitwa Sharif Abubakari. Yeye ni juu sana wa hawa mabosi wetu ambao tuko nao hapa na shekhe wetu. Kwa hiyo inshallah tunapoona kwamba wapo wazee kama hawa, sisi pia tunajivunia kwamba shughuli zetu zimekamilika kwa njia moja ama nyingine, na Allah inshallah azikamilishe. Lakini pia pale mbele yetu kuna maustadhi, huyo anayefuatia mtu mzima hapo mnayemuona anaitwa mzee Abubakari. Yeye ndiye ambaye kwamba alikuwa mjenzi na bado ni mjenzi wa kazi zote ambazo kwamba zinafanywa na bosi wetu Bwana Jamali, kujenga misikiti, kujenga madrasa, isipokuwa Mwenyezi Mungu naye amweke na azidi kumpa afya njema.
Amin.
Isipokuwa sasa mimi ndio mrithi wake kidogo kidogo, namfuata fuata mahali ambapo hafiki kwa sababu ya utu uzima, mimi ndiko ninayefika. Sawa, inshallah kuweza kusimamia kazi zake. Aliye katikati hapo mwenye kanzu nyeupe ni Ustadh Hamza Said Hamza, ambaye kwamba tumetoka naye Jomvu pia kwa ustadhi katika madarisi zetu. Ndugu yetu anayefuatia na Ustadh Abubakari, ambao pia ni mmoja katika maustadhi wetu kutoka Jomvu. Wote ni katika madrasa ambazo ziko katika taasisi moja, ikiwa ni Huda na nyingine ambazo ziko Jomvu na Miritini na sehemu mbalimbali. Sawa inshallah. Haya, nimetoa taarifa hiyo kwa sababu ya kwamba usije ukauliza yule nani. Na mimi mwenyewe naitwa Ustadh Musa Abubakari, ndio msimamizi wa madrasa zetu zote zinazosimamiwa na bosi wetu Bwana Jamal na shekhe letu na bosi wetu Sharifu Abubakari. Kama tulivyosema, hawa ndio wazee wetu, lakini mimi ndiyo macho yao pale chini katika harakati kama hizi na nyinginezo. Allah atujalie sote, atupe mapenzi mazuri duniani na kesho akhera inshallah, kwa sababu Mtume asema almaru ma'a man ahabba, kila mtu huwa yuko pamoja na ampendaye, sawa.
Amin.
Na Mtume akasema man ahabbani kana ma'i fil janna, atakayenipenda atakuwa pamoja nami katika pepo, na sote tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie tuipate pepo ya Firdaus pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila kumsahau sahibu yangu hapa Ustadh Wema. Jamani, ukisha nitakupa salamu zake. Ustadh wangu huyo Ustadh Wema, mmoja katika maustadhi waliokuja kule Bamba siku ya maulidi yetu, wakaiba ile kasida ya kinyumbani. Basi ni huyu bwana wakishirikiana na Ustadh Muhammad na wengine, lakini inshallah Mwenyezi Mungu pia naye azidi kumpa nguvu. Basi bila kupoteza muda, tuta na mashehe zangu wale pale bwana nyuma. Alhamdulillah, tuko pamoja inshallah. Mwenyezi Mungu azidi kutupa mapenzi pamoja inshallah. Lakini bila kupoteza muda, tutamkaribisha sharifu wetu inshallah, mzee wetu atutilie dua inshallah, atufungulie hadhara yetu kwa baraka zake. Allah atujalie shughuli yetu ile vizuri inshallah, na vile vile wingu ili inshallah Allah atie kabuli kwa dua zake na baraka zake inshallah, tuweze kupepea shughuli yetu mpaka imalizike salama. Tafadhal Sharifu, waliyatafadhal mashkura majura inshallah.
الفاتحة لنا ولكم يا حاضرون، ووالدينا ووالديكم ومشايخنا ومن حضرنا ومن غاب عنا، ولأحيائنا ولأمواتنا ولمن كان سببا في جمعنا هذا، أن الله الكريم ينور القلوب ويسع الأمور ويفرج القلوب بالقبول والإنفاق وصلاح الأعمال والعيال في الحال والاستقبال، وأن الله يزين صفحات أيامنا ومجالسنا بالعلم والعبادة، ويبارك أهل الذكر والعرفان، ويكفينا شر حوادث آخر الزمان، ويجعلنا من عبيد الإحسان، ويفتح لنا فتوح العارفين، ويفتح لنا فتوح العارفين، ويهدي كل سائل منا منكم سؤله على ما يرضى الله ورسوله، ويختمنا بخاتمة الشهادة والإيمان إلى امتحان وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. الصراط المستقيم، الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين يا رب العالمين، آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويقوي كل ضعيف، ويأمن كل مخيف، ويغني كل فقير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، وتيسير عسير عليك يسير، يا من لا يحتاج البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كبير وأنت عالم بها وبصير. اللهم نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمنا من العذاب، وجوازا على الصراط، وجوازا على الصراط، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا ربي يا رحيم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين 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 آمين.
Inshallah Ustadh Muhammad. Lakini kuna
Aliyotupatia na tukaelezwa wageni walioko mbele yetu. Madrasa yetu hii Madrasatul Huda Alislamia Mwavumbo, tuko na wanafunzi 315. Tunasomesha mpaka faslu sadis, ndio mwisho wetu. Fika faslu sadis, wale wanafunzi wanataka kwenda mbele, tunawatafutia nafasi waende wakasome mbele kule.
Salam.
Kwa hiyo walimu tuko hapa, walimu wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili. Klasi ile pale tunavyoona, alhamdulillah. Madrasa hii hapa ukiangalia huko area yetu hii yetu tunaona imejengwa vizuri kusema kweli, kushinda huko kwingine kote. Hapa tunashukuru alhamdulillah. Kwa hiyo kufikia saa hii tutaendelea na ratiba ya kusimamisha wanafunzi kutosomea yale ambayo wamepokea kutoka kwa walimu wao. Kwa hiyo mtu wa kwanza tutamsimamisha, atatusomea Qur'ani tukufu, naye ni Ismail Juma. Ismail Juma utaanza kutusomea Qur'ani.
أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز.
فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا وذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi Ma kitabuka, ni kipi kitabu chako? Al-Qur'ani karimu kitabi, Qur'ani tukufu ndicho kitabu changu. Kam kutubu almunazzala, ni vitabu vingapi vilivyoteremshwa? Ni vinne. Ma hiya kutubu almunazzala, ni vipi vitabu vilivyoteremshwa? Zabur, Daud, Zabur ya Nabii Daud, Taurat Musa, Taurat ya Nabii Musa, Injil Isa, Injil ya Nabii Isa, Quran Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Quran ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimwendee. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana tilmidhu fi MADRASATUL HUDAA al-Islamia Mwavumbo. Almadatu Seira, somo la Seira. Man huwa Sayyidina Muhammad, ni nani bwana wetu Muhammad? Wa Rasulullahi, naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Aina ulida sallallahu alaihi wasallam, na ni lini alizaliwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee yeye?
Ulida fi shahr Rabiul Awwal, alizaliwa mwezi wa mfungo sita.
Man huwa ummuhu, ni nani huyo mama yake?
Ummuhu Amina binti Wahab, mamake ni Amina binti Wahab.
Man huwa abuhu, ni nani huyo baba yake?
Abuhu Abdullahi, babake ni Abdullahi bin Abdul Muttalib, kijana cha Abdul Muttalib.
Man huwa jadduhu, ni nani huyo babu yake?
Jadduhu Abdul Muttalib, babu yake ni Abdul Muttalib. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika Mwenyezi Mungu kad faradha alaina, amefaradhisha juu yetu ikamati salati, kuisimamisha swala, kama amarana fi kitabihi munazzal, kama alivyoamrisha katika kitabu chake alichokiteremsha. Wa aqimu salata, na simamishe swala, wala takun minal mushrikina, wala msiwe miongoni mwa washirikina. Wa hiya ruknu thani, nayo ni nguzo ya pili, min arkani lislami hamsi, miongoni mwa nguzo za Uislamu tano. Wa hiya alwajibu, na ni lazima, ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu, dhakaran au untha, mwanaume au mwanamke, balighan akilan, aliyebalehe na mwenye akili timamu, huran au abdan, aliye huru au mtumwa. Wa man lam adaha, na yule asiyezitekeleza, fakad kafara, basi amekufuru. Fa innahu yaqulu sallallahu alayhi wasallam, kwani anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee yeye, baina almuslimi wa baina alkufri, kati ya Muislamu na kati ya kafiri, tarku salati, ni kuacha swala. Wa min ahimmati salati, na katika kuhimiza swala, yaqulu Mustafa, anasema Mtume, muru Kuswali. Wahum abnai sab'a sinina, nao ni watoto wa miaka 7. Wadribuhum alaiha, na mwapige wa kuiacha hiyo swala. Wahum abnau ashiri sinina, nao ni watoto wa miaka 10. Wa min fadli salati, na katika ubora wa sala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee yeye, awwalu ma yuhasabu bihi abdul qiyama, jambo la kwanza atakalohesabiwa mwanadamu siku ya Kiyama, as-salatu, ni swala. In salahat, ikifaulu, faqad salahat sairul amali, amali zake zote zimefaulu. Fa in fasadat, ikiharibika, fasadat sairul amalihi, matendo yake yote yameharibika. Wa huwa minal hasirina, basi atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Alhadhiruna, enyi mliohudhuria. Khairul kalami, ubora wa maneno, makalla wadalla, yale yaliyokuwa machache na yenye kufahamika. Rabbana ja'alna muqimina salata wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'ana.
Amin. Amin. Amin.
Amin, amin, amin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa tayru safati kullu kad alima salatahu wa tasbihahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ayuhadiruna khutbatun ala amali salihat ayuhadiruna hadha rasul sallallahu alaihi wasallam, huyu mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimwendee, yarishiduna, anatuongoza ila tariki mahaba, katika njia ya upendo. Akul ahaba alkalami ila Allahi, maneno ya pendeza wako Mwenyezi Mungu, anyakulu abdi, ni kusema mja subhanallahi wa bihamdi. Ahaba lasmai ila Allahi, majina yapendeza wako Mwenyezi Mungu, Abdullah, Abdullah. Ahaba alamali ila Allahi, matendo yapendeza wako Mwenyezi Mungu, hifdhul insan, ni kuhifadhi ulimi. Ahaba hadithi ila Allahi, mazungumzo yapendeza wako Mwenyezi Mungu, asdaquhu, ni yale ya ukweli. Man kara surati Yasin kulla lailati, mwenye kusoma sura Yasin kila usiku, ghufira lahu, anasamehewa. Min Quran, kutoka kwa Quran. Suratu talatuna ayat, sura yenye aya 30. Shufaatul rajul, inamsamaha mtu hata ufira lahu, mpaka asamehewe. Wa hiya tabaraka alladhi biyadihi lmulk, non suratul mulk. Man qara suratul Kahfi fi yaumi jumaa, mwenye kusoma suratul Kahfi siku ya Ijumaa, adwa min nuru ma baina jumatain, anaangazwa na nuru baina ya Jumaa mbili. Wa ilahuna nakulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zile siku mbili itapigwa.
Ndugu zangu, niliwapa kazi ya utafiti wanafunzi wangu, nani akumbuka aliyepiti?
La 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 la, ni mwalimu, utafiti
Nimesoma kitabu jamani, kaona haya swala linaloharibu watu ni riba mbaya, rafiki ya soda tunapowakumbatia tukawa karibu kuambukiza tabia, ndiyo kama vile kuwaiga mikato ya nywele na kutia dawa, punguza uvivu na kujichubua, na mifano tele iko kama haya.
Utafiti kwetu wa adabu na heshima, maadili kwetu ni kwa nini yanahama? Maswali yetu tuulize, umesema jamini mwetu, hasa kwa watu wazima. Mwalimu bila jibi, nami takwambia kiloharibu kizazi teknolojia, zama za utandawazi, tulalipona pia zote za ufinyanzi wao walipolelewa.
Mitandaoni mambo yote yako wazi, huria.
Utafiti wetu wa adabu na heshima, maadili kwetu ni kwa nini yanahama? Maswali yetu tuulize, umesema jamini mwetu, hasa kwa watu wazima. Niliwauliza wengi, majibu yao yakawa tuko safi. Tangu walipolelewa mama akiwa shangingi, baba akale, mtoto kuvuta bangi si maajabu kwao. Bila jibi, nami
Niliwauliza wengi,
majibu yao yakawa tuko safi. Tangu walipolelewa mama akiwa shangingi, baba akale, mtoto kuvuta bangi si maajabu kwao. Namshukuru Manani Mola aliyetukuka, amenifanya sioni mengi nikayaepuka, maovu ya kishetani yanayotuzunguka, hata mitandao na yote ya kupotosha. Ila kwako mtihani mwalimu nikikumbuka, ya kwamba haoni watoto wanaobaka, kwa vile mimi sioni vigumu kunusurika, na tumuombe Manani atulinde na mashaka. Amin. Wa adabu na heshima, maadili kwetu ni kwa nini yanahama? Maswali yetu tuulize, umesema jamini mwetu, hasa kwa watu wazima. Mlayasema yote ndiyo hamjakosea, ila sababu ya yote kwamba hatuna takwa. Takwa ni nini mwalimu?
Takuwa maana yake ni kuwa kujalia, na ndiyo njia pekee maovu kuyakimbia. Hata mlosema haya ingekuwepo takuwa, mabaya singekuwa, mazuri yangebakia. Mumefahamu mwalimu maneno yake, tuliyosema si haramu asili yake. Mwiko muige Mtume na malezi yawe sawa, mitandaoni jitume kwa kuitangaza dawa, maadili yasimame na thawabu utapata. Sasa tumefahamu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وقد أخذت أمام وجوهكم بالمسفرة لألقي إليكم شاعر بلغة السواحلي إليكم بالاستماع والاستفادة منه.
Kaonekana
Nimeshi Yusufu Ali Alhuda Mwavumbo, mbele yenu mewasili naipiga ya mgambo. Sote twalijua hili, bila shaka kuna jambo. Tusomeni dini yetu ndipo tuweze abudu.
Usichokijua. Maana ya kusujudu pia wafaa kujua, na lengo la kuabudu wafaa kulitambua. Tusomeni dini yetu ndipo tuweze abudu. Unafaa kumjua alokuumba ni nani, na baada kumjua ujiulize kwa nini. Hilo ukilitambua ndipo utajua dini. Tusomeni dini yetu ndipo tuweze abudu. Katuwezi kujua la haki na la batili, kama hutojiinua kwenda kufahamu hili, takuwa masulia ufikapo kwa Jalali. Tusomeni dini yetu ndipo tuweze abudu. Hili sio kwa watoto, hata kwa watu wazima. Mwenye kikubwa kipato, masikini na yatima. Japo hili kweli zito, ila kwetu ni lazima. Tusomeni dini yetu ndipo tuweze abudu. Wadogo wende chuoni, wakubwa wende darasa. Kwa mafundisho ya dini ndipo kuna madrasa. Kuna vitabu vya dini vilojaa tele visa. Tusomeni dini yetu ndipo tuweze abudu. Waborata wa dini ni wanaokumbushana, kama nimewakosani mtanisamehe sana. Si kamili jamanini, alokamili Rabbana. Tusomeni dini yetu ndipo tuweze abudu. Wala huna mpaka hapo nasema assalamu alaikum warahmatullahi.
Usidanganywe na dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi waloipenda leo wameshaangamia. Usidanganywe na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswali kwa ndugu yangu, mimi nakuhusia. Pumzi unazovuta rehema zake jalia, na saa yanavyopita kifo cha kusogelea. Shetani anakuvuta ili upote njia, pepo utaipata, motoni utaingia. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, yapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, yapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Watoto na nyumba zako wala havitokufaa, magari mashamba yako hayatokusaidia. Utarudi kwa Muumba wako kama ulivyozaliwa. Usiwe andaa amali zako, Mola atazipokea. Watoto na nyumba zako wala havitokufaa, magari mashamba yako hayatokusaidia. Utarudi kwa Mola wako kama ulivyozaliwa. Andaa amali zako, Mola atazipokea. Siwe baya au nzuri, mizani utapimiwa. Kama ulifanya heri, peponi utaingia. Siwe baya au nzuri, Mizani utapimiwa, kama ulifanya heri peponi utaingia. Angalia sura yako ya siku ya Kiyama, wala hiyo rangi yako hata kama ni njema, wala silo pambo lako, ni vitendo vyako vyema.
Yaani hiyo sauti ya inaniagiza hivyo hivyo. Ile kabisa.
Usiwe na sikitiko kama ulifanya mema, kama ulifanya lako. Kitabu kitasema, subiri kitabu chako upate yako salama. Angalia sura yako ya siku ya Kiyama, kama hiyo rangi yako hata kama ni njema, wala silo pambo lako, ni vitendo vyako vyema. Usiwe na sikitiko kama ulifanya mema, kama ulifanya lako. Kitabu kitasema, subiri kitabu chako upate kwa salama. Baada, salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil bariya, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Wassalatu wassalamu ala khairil bariya, na rehma na amani zishuke juu ya mbora wa viumbe. Wa ala alihi wa sahbihi, na juu ya hali zake na maswahaba zake. Alladhina humul khiratu minal bariya, ambao wao ndio wabora wa viumbe. Amma ba'd, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fasalihatu qanitatu, wanawake wema ni wale watiifu. Waqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee, ayyuma mraatin matat, mwanamke yoyote atakayekufa, wazaujuha anha radhi, na hali ya kuwa mume yuko radhi naye, dakhalat aljanna, ataingia peponi. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah wal Hakim an Ummi Salama. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee, idha sallatil mar'atu khamsaha, atakaposwali mwanamke swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi uchi wake, wa ataat zaujaha, na akamtii mumewe, kila laha, ataambiwa mwanamke huyo, idkhulul janna, ingia peponi, min ayi abwabil jannati shi'ti, kupitia mlango wote wa peponi unaotaka.
Wala black Itakuwa hiyo. Ndio sio inaonekana kamera yako iko full, si ndio? Sasa leo ameimba fresh ile kasida. Ha? Ile kasida sasa leo ameimba fresh. Wale ndo ameimba. Sasa leo ile kasida pale ameimba poa.
Rawahu Imamu Ahmad, hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad. Wajaat imraatu ila nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na akaja mwanamke mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, na akasema, ya Rasulallah, ee Mtume wa Mwenyezi Mungu, ana wafidatun nisai ilaika, mimi ni kiongozi wa wanawake niliyetumwa kwako.
Ah.
Hadha aljihadu katabahu Allahu ala rijali, hii jihadi iliyofaradhishwa na Mwenyezi Mungu juu ya wanaume. Fa in yusayabu ujiru, watakapojeruhiwa wanalipwa. Wa in kutilu kanu ahyaan, na watakapouawa huwa hai. Inda rabbihim yurzakuna, mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Wa nahnu maashira nisai, na sisi kongamano la wanawake, nakumu alaihim, tunawasimamia wao. Fama lana min dhalika, na tunapata nini juu ya hilo?
Haye.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee, ablighi man lakiti minan nisai, nifikishie mimi ujumbe wangu kwa yule utakayekutana naye miongoni mwa wanawake, anna taatu zauji, kwamba kumtii mume, wa ihtirafan bihakihi, na kumchungia haki zake, yaadilu dhalika, inakuwa sana hilo.
Mazingira msafiri. La chitambulisho.
Wa qalilun minkunna Yafaluhu, na ni wachache miongoni mwenu wenye kuyafanya hayo, na ni wachache miongoni mwenu wenye kuyafanya hayo.
Yule ambaye sema pale makushuni. Maye kanyara bwana. Umesikia sema yeye.
Wajaat imraatu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, na akaja mwanamke mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, na akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ana wafidatu nisai ilaika, mimi ni kiongozi wa wanawake niliyetumwa kwako. Hadha aljihadu katabahu Allahu ala rijali, hii jihadi iliyofaradhishwa na Mwenyezi Mungu juu ya wanaume. Fa in yusayabu ujibu, watakapojeruhiwa analipwa.
Leta na opo mbili. Penda kabisa.
Wa in kutilu kanu ahyaan, na watakapouawa huwa hai, inda rabbihim yurzakuna, mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Wa nahnu maashira nisai, na sisi kongamano la wanawake, naqumu alaihim, tunawasimamia wao.
Ila namba nimweke mchele.
Wama lana min dhalika, na tunapata nini juu ya hii? Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, ablighi man lakiti minan nisai, nifikishie mimi ujumbe wangu kwa yule atakayekutana naye miongoni mwa wanawake. Anna taatu zauji, kwamba kumtii mume, wahtirafan bihakihi, na kumchungia haki zake, yaadilu dhalika, inakuwa sawa na hilo. Wa qalilun minkunna man yafaluhu, na ni wachache miongoni mwenu wenye kuyafanya hayo. Waqala rasulu
Inna Allaha la yanzuru yawma alqiyama.
wa qalilun minkunna man yafaluhu, na ni wachache miongoni mwenu wenye kuyafanya hayo. Wayambaghi lilmar'ati, na inatakikana kwa mwanamke, an tuarifa annaha, kujua kwamba yeye kalmamlukati lizauji, ni kama mtumwa kwa mumewe, ni kama mtumwa kwa mumewe, watutii amrihi, na kumtii amri zake, wataskuta inda kalamihi, na kunyamaza anapozungumza, watakumu inda kudumihi wa hurujihi, na kusimama pindi anapokuja na anapotoka, na kusimama pindi anapokuja na anapotoka, watutrika hianata, na kuacha hiana, fi firashihi, katika godoro lake, wa malihi, na mali yake, watukrima akaribahu, na kuwakirimu ndugu za mumewe, wataral qalila minhu kathira, na kuona kichache cha mumewe kuwa ni kingi.
Jamila huyo.
Wa an la tasuma nafla, wala sifunge saumu za sunna, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Wa an la tahruja min albaiti, wala sitoke nyumbani kwake, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini ya mumewe.
Hiyo jua
Fa in kharajat bighairi idhni zawjiha, na atakapotoka pasi na idhini ya mumewe,
Liyastamira, ili lipate kuendeleza, ala ma tarakat zamilati, juu ya yale aliyoacha ndugu yangu. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, ayyuma mraati, mwanamke yeyote, saalat lisaujiha talaka, mwenye kumdai mumewe talaka, min ghairi ma basi, pasi na sababu, faharamun alaiha, ni haramu juu yake, raihatul jannat, harufu ya pepo. Waqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, idha qalatil mar'ati lisaujiha, atakaposema mwanamke kumwambia mmewe, taliqni, niache, jaat yaumal qiyamah, atakuja siku ya Kiyama, wa wajhuha la lahma fihi, hali ya kuwa uso wake hauna nyama, walisanuha, na ulimi wake, kharijun min qafaha, ni wenye kutoka mdomoni mwake, watahawi ila qari jahannam, na anaelekea katika shimo la moto wa Jahannam.
Buda asoma ajina ghali hata niko yako niko yako
Wa in kanat tasumu nahar, hata kama alikuwa anafunga mchana, watakuma laila daimun, na kusimama usiku milele kwa ibada. Waqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, la yandhuru llaha yauma alqiyamah, hatomwangalia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ila mraati, mwanamke ambaye la tashkuru lisaujiha, hamshukuru mmewe, wahiya la tastani anhu, wala hatosheki naye.
bwana gani kule
Waqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, awalu ma tusalu lmraatu yauma alqiyamati, jambo la kwanza atakaloulizwa mwanamke siku ya Kiyama, an salatiha, ni kuhusu swala zake, wa baaliha, na mambo ya mmewe. Waqala Aliyu karrama Allahu fi wajhahu, amesema Ali autukuze Mwenyezi Mungu uso wake. Dakhaltu annahu Fatimatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullah.
tishia hapo hapo jipangamba kuongea kitu
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ongea hapo. Alafu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cha sifa hupewa sifa, ndivyo ilivyo kijiji lana mengi maarifa kwa juhudi za kidini, waziweza nyadhifa ili natia saini. Heko kwa amiri wetu Huda tunashamiri, Mwenye utu na upendo wa kuieneza dini, moyowe hauna fundo, atolijua ni nani? Asimame kwa vitendo, wasiulize ni nani. Huda tuna shamiri na Amiri Muhamadi. Jasani kwake Manani, kwa juhudi za yakini, pepo umeshainata, jambo lolote la dini, wewe mbele twakupata. Jasani kwake Manani, we Bwana Salim Penta, umekuwa msaada kwa Huda kushamiri, na kwa kushirikiana awabariki Kudusi, mfikapo kwa Rabbana mpate Firdausi, ni pepo ya juu sana, huko mpate nafasi, heko kwa msaada wenu Huda tukishamiri. Wa hada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya kupata shairi hilo, tutamwita mwanafunzi Salma Omar atusomee Qur'ani, kisha tumuite mwanafunzi mwingine atusomee Qur'ani iwe ya mwisho pale, tumuite basi mwingine tutoe zawadi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhali wale ambao mnagawa hiyo peremende au watu sitaki wapige hata kidogo, asiyelumu kila mmoja mfanye kumfuata yeye.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun. Inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla 'an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Fala tuti'il mukaththibin. Waddu law tudhinu fayudhinun. Wala tuti' kulla khallafin mahin. Hammazin mashsha'in binamim. Manna'in lil khairi mu'tadin athim. Utullin ba'da dhalika zanim. An kana dha malin wa banin. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Sanasimuhu ala al-khurtum. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wa la yastathnun. Fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها، إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لهم كيف تحكمون؟ أم لهم كتاب فيه تدرسون؟
Nataka kuramba shika hapo.
إن لكم فيه لما تخيرون. أم لهم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟ إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود ولا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا من مغرم المثقلون؟ أم عندهم الغيب وهم يكتبون؟ فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربك ونبذ بالعراء وهو مذموم.
Mambo jikoni. Nana. Mama.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. صدق الله العظيم. للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم
Inshallah kufikia hapa tumefikia mwisho wa hotuba za wanafunzi. Kwa hiyo tunapata kasida ya mwisho, alafu zawadi kwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aliya Nabi Aliya, Aliya Nabi Aliya, Aliya Nabi Aliya, Aliya Nabi Aliya. Amlili Fatima, wala baba wala mama. Amlili Fatima, wala baba wala mama. Aliya umati wake, umati umepotea. Aliya umati wake, umati umepotea. Zama zimebadilika, mambo yameharibika. Zama zimebadilika, mambo yameharibika. Maovu yametukuka, hakuna wa kukemea. Maovu yametukuka, hakuna wa kukemea. Aliya umati wake, umati umepotea. Aliya umati wake, umati umepotea. Aliya, Aliya Nabi Aliya, Aliya Nabi Aliya, Aliya Nabi Aliya, Aliya Nabi Aliya. Hamlili Fatima, wala baba wala mama. Hamlili Fatima, wala baba wala mama. Aliya umati wake, umati umepotea. Umati wake, umati umepotea. Tumeidharau dini,